Zaidi ya watoto 37 kutoka mabaraza ya watoto Kaskazini wamepatiwa mafunzo kwa siku 4 kwa lengo la kuwajengea uwezo watoto hao juu ya namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika jamii na hata katika familia zao, lakini pia kujua haki zao na wajibu wao ili kuwasaidia watoto wenzao ambao hawajafanikiwa kupata uelewa huo. Baadhi ya wakufunzi wanaelezea mada walizowasilisha kwa watoto pamoja na faida zake.
Leo hapa kwa upande wa TAMWA tumekuja kuwafundisha watoto juu ya ushiriki wa watoto kutumia vyombo vya habari na vile vile kushiriki katika jamii. Kwa hiyo hiyo mada ambayo mimi ndio nitaiwasilisha leo kwa watoto au kwa watoto maklabu ya skuli pamoja na mabaraza ya watoto. Funzo ambayo yanatolewa hapa ni kuwajengea uwezo katika kulenga, kuwapa uthubutu na watoto wawe na uwezo wa kuripoti masala ambayo yanawahusu katika masala mazima ya ulinzi wa watoto, lakini pia katika masuala ya kujilinda na masuala ya udhalilishaji.
Namna nilivyohamasisha watoto, kwanza kila mmoja ameweza kufahamu wajibu wake kama mtoto, lakini pia ameweza kujua haki zake kama mtoto ambazo anahitaji kupata kutoka kwa jamii au kwa wazazi wake na watu wengine wamemzunguka, lakini na yeye kwa namna gani anaweza kurejesha ule wajibu wake ili kuweza kumsaidia kufikia maendeleo aliyotarajia. Kwa maana hiyo, haya ambayo tumeyafanya, jambo la kwanza ambalo itawasaidia watoto kwanza ni kujitambua. Wataweza kujitambua katika mazingira mbalimbali ambayo watakuwa wanajishughulisha katika maisha, ikiwemo skuli, ikiwemo madrasa, ikiwemo kwenye jamii na maeneo mengine ikiwemo mfano masokoni na kwenye maeneo mengine ya michezo ambayo wanacheza. Lakini pia elimu hii ambayo tumeitoa itawasaidia wao kujua wapi wapo na wapi wanakwenda na kwa namna gani wanaweza kufika kule ambako wanatarajia kwenda. Ni kwa maana watajua mazingira yepi ambayo ni salama na mazingira yepi ambayo sio salama, ambayo yanaweza kuwasababishia wao kutokufikia kwenye malengo ambayo wametarajia.
Wakielezea walichojifunza watoto hao wamesema kuwa wanashukuru SOS kwa kuwapatia mafunzo, kwani wamewahi kushuhudia matukio mbalimbali ambayo ni ya udhalilishaji, hivyo watatumia mafunzo hayo kujilinda wao pamoja na watoto wenzao.
Mafunzo ambayo nimeyapata hapa ni mengi, mengi, mengi tena mengi. Nayo ni haki na wajibu wangu mtoto. Vipi talinda haki na wajibu wangu, kutetea wenzangu, kuelimisha jamii, na vipi tatoa ushauri kwa wale waliofanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Mfano kama mimi, amekuja mtu kunidhalilisha, inatakiwa nende kwa mwalimu mfano wa ushauri nasaha, anishauri na kunipa maneno mazuri ambayo yatanifariji.
Haki ya kupata elimu ni haki ya kila mtoto kupatiwa elimu, kwa sababu usipokuwa na elimu huonekana kama mjinga tu, lakini ukiwa na elimu yako mtu hakufanyii masihara. Na hii haki ya kulindwa ni jukumu la wazazi kuwalinda watoto panapokuwa na hatari. Na haki ya kushiriki au kushirikishwa, mtoto anatakiwa kushirikishwa kwa mambo yanayomuhusu kama maendeleo yake ya skuli, anatakiwa kushirikishwa.
Pia nawashukuru sana SOS kwa kutuletea mafunzo haya watoto, na tunaahidi kuwa tutawafikishia watoto wenzetu majumbani walipo.
Aidha, watoto hao wa mabaraza wametoa wito kwa jamii kwa kuwataka kuwalinda na sio kuwadhalilisha.
Nawapa nasaha watoto wenzangu kuwa wasiwe wanafanya mambo ya udhalilishaji, pia na watu wazima wengine, mfano walimu skuli, wazazi nyumbani na waliotuzunguka katika jamii zetu.
Napenda kuambia kuwa watoto wasiwafanye hivyo, kwa sababu mtoto ni taifa la kesho, na mtoto unapomfanyia hivyo unamfanya afikirie vitu ambavyo hastahiki kufikiria.
Hayo ni mafunzo ambayo yameandaliwa na SOS na sio mara ya kwanza kwa SOS kutoa mafunzo kwa watoto, na katika mafunzo hayo ya siku 4 ambapo mada tofauti tofauti ziliwasilishwa kwa siku hizo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.